Na niliwaambia popote Simba alipo ndipo panaponoga. Leo kulikuwa na mechi pale, wanaenda tu kama manyumbu. Wanaenda kama manyumbu, matokeo yake linapigwa counter attack, watu wanaingia goli. Wanarudi wanaenda tena kama manyumbu, linapigwa counter attack, watu wanaenda goli. Magoli yote wamefungwa ni counter attack. Huyo Diarra alokuwa anamsifia yuko wapi? Diarra umfananishe na Musa Kamara. Kipa na miaka 30 umfananishe na kipa mwenye miaka 24 ambaye ana uwezo wa kuruka sehemu yoyote. Diarra sasa hivi kashamaliza. Hamna kitu Diarra sasa hivi. Magoli rahisi kabisa. Goli tobo. Mtu yuko kwenye impossible, bana miguu. Anaenda anatanua miguu. Kama hala. Matokeo yake chuma inapita hapa. Walikuwa wanamcheka Musa Kamara anafungwa, kafungwa goli la mbali. Haya la lile. Impossible. Anatanua miguu watu wanatia tobo. Goli la pili anatoka ovyo. Anatoka anapishana na mpira. Wakome kumfananisha Musa Kamara na nani? Na Diarra. Musa Kamara ni kipa mwingine. Hakuna kufananishwa na kipa yoyote hapa Tanzania wala East Africa. Musa Kamara sio mchezo. Yaani wawe na adabu. Ukome kumfananisha Pacome au Chama na Jean Charles Ahoua. Ngoja uone mtoto kesho atafanya shughuli yake. Wanachoangalia wao vile vinakshi. Yule mtoto sio kama havijui hivyo vinakshi, si visigino, si nini, kupanda mpira sio kama hajui Zizu style. Zizu style zimepitwa na wakati. Timu inahitaji matokeo, wewe unapiga Zizu style. Timu inahitaji cheza direct. Jean Charles Ahoua anacheza direct. Timu matokeo kwanza. Show baadaye. Lakini Pacome kila akipata mpira anataka show. Jukwaa lilipuke. Pacome anatolewa anatuiga sisi kipindi kile anatolewa Chama, Yanga nao wamezuia. Vitu vya ajabu sana kwenye mpira leo nimeviona. Mwalimu anafanya sabu, ndio ujue kwamba ile timu mwalimu amepangiwa. Mwalimu hajapanga ile timu. Umeelewa? Mwalimu anafanya sabu atoke nani? Atoke Pacome, Max abaki. Mashabiki wamelipuka juu. Sabu imebadilishwa pale pale. Sijawahi kuona. Alafu unajiita timu bora. Sijawahi kuona duniani. Mwalimu anafanya sabu unazuia. Wanakuja kumtoa Max Nzengeli ambaye ndo alikuwa nini? Alikuwa nini? Alikuwa CEO wa timu. Max ndo alikuwa CEO wa timu. Mbele yupo, nyuma yupo, pembeni yupo, kila sehemu yupo. Nguvu ya timu, roho ya timu ni Max Nzengeli. Na ndo mchezaji aliobakia Yanga. Matokeo yake biashara imefanya nini? Alipotolewa Max tu nikamwambia goli la pili lipo. Na goli linafanya nini? Linaingia. Na kama singekuwa dakika 10, 10, 15 mbele, Yanga alikuwa anakupa hata chuma 4 leo pale pale nyumbani. Umeelewa? Wawe na adabu.
TBC 4, mashabiki wa Young Africans bwana wanalalamika kweli kweli, wengine wanapelekea lawama kwa Engineer Hersi, wengine kwa kocha, wengine kwa wachezaji. Wewe ninajua ni mtu wa football, nani wa kulaumiwa katika mchezo huu wa leo?
Wa kwanza kulaumiwa ni viongozi.
Sio wachezaji.
Hivi nikupe mfano. Labda wewe una mtoto wa kike anasoma form 2, amepata ujauzito. Anayelaumiwa nani? Si mzazi? Kwani mzazi alienda na gesi yule? Wewe ndio unampa malezi. Wewe ndio unajua limiting time ya mtoto, anarudi saa ngapi, anaenda shule saa ngapi, anatoka saa ngapi. Kama unamwacha mtoto free, si ndio watu wanapita naye? Kwa hiyo kama analaumiwa mzazi, basi na hata timu anayelaumiwa ni viongozi. Kwani alomuondoa Gamondi ni nani? Kuna wachezaji waliomwambia bwana mwalimu ondoka. Ina maana ni viongozi ndio waliomfukuza nani? Waliomfukuza Gamondi kwa kuziba nini ile mianya yao, waendelee kusustain, wasilaumiwe wao, ionekane mwalimu ndio mwenye makosa, wakampa sifa mbaya mzee wa watu kwamba anatoka na wachezaji sio anaenda sio kwenye starehe sio nini. Umeona mziki? Lakini maklipu tunayoyaona huko, tunaona kina Aziz Ki wanakula mashisha wako ba. Gamondi mimi sijamuona. Umeelewa? Kwa hiyo ni vitu ambavyo vya kulaumiwa ni uongozi, kwa sababu uongozi ndio uliopelekea nini? Uliopelekea kumuondoa mwalimu. Na niliwaambia hii tochi mnaipoteza. Hawakunielewa, wao walikuwa wanajua tochi labda tochi. Umeelewa? Lakini tochi nilokuwa namaanisha mimi ni Gamondi. Gamondi ndo tochi. Kwa nini Gamondi nilimuita tochi? Au Robertinho nilimuita tochi? Kwa sababu hawa walimu walishaonyesha mwanga. Shimo lile pale tokeni, sisi tuko kwenye mapango. Mashindano ya klabu bingwa ni mapango. Na kwenye mapango kuna kiza. Huwezi kutembea kwenye mapango kuitafuta njia ya kutokea bila kuwa na nini? Na tochi. Tochi ni mwalimu. Mwalimu ndo anayepanga game plan ya mechi. Mwalimu ndo atakayefanya sabu. Mwalimu ndo atakayepanga ajue mfumo gani acheze.
Timu pinzani inachezaje, nizuieje, nishambulie kwa wakati gani, nizuie vipi, nichezeje? Ni mwalimu. Umeelewa? Kwa hiyo Gamondi aliwaonyesha kabisa, jamani, robo finali inachezwa hivi. Tundu lile pale tunatoka. Mechi na Mamelodi Sundowns. Injinia ameshindwa kufikiria mazuri aliyofanya Gamondi. Yaani inasikitisha. Hawa viongozi wanazipeleka wapi hizi timu? Kashindwa kufikiria jinsi gani mwalimu anakosa wachezaji watatu, anamkosa Khalid Aucho, anamkosa Pacome, anamkosa Yao Kouassi. Mwalimu anaingia na Mamelodi Sundowns, timu namba 2 barani Afrika, mabingwa wa African Football League. Gamondi anaenda kupambana naye dakika 180 na za nyongeza juu 190, 100, 100, 202. Gamondi anatoboa, anaenda kutolewa kwenye mikwaju ya penalti na goli anadhulumiwa. Angefikiria basi hata ile mechi ya robo finali. Yaani alichokifanya injinia ni sawa sawa na mwanaume anayemwacha mwanamke kwa kosa la kuongeza chumvi kwenye chakula. Ikiwa huyu mwanamke umezaa naye watoto watatu, wewe thamani, wewe sasa hivi uchukuliwe jiwe la kilo 6 ufungwe tumboni, unaweza ukatembea nalo. Lakini mwanamke amekuzalia watoto watatu, amebeba mara tatu, kilo 15 anatembea nayo miezi 9. Leo anakuzalia mtoto, anakuzalia watoto watatu, eti kaongeza chumvi tu kwenye chakula, unamfukuza, unampa talaka. Wewe una akili wewe? Ndio sasa sana Gamondi, mfano mimi niliutoa akaona namba wewe chizi unaongea ongea ovyo. Nilimaanisha hivi kwamba injinia na uongozi wake hawakustahili kumfukuza Gamondi. Wasingeangalia mechi na Tabora wala na Azam. Wangeangalia kwanza na Mamelodi. Target aliwafikisha. Target yao ilikuwa makundi, kawapeleka mpaka robo finali. Mimi nahesabu mpaka nusu. Gamondi amewafikisha Yanga, kazulumiwa. Leo unaenda kumfukuza eti kwa sababu ya nini? Kwa sababu ya kufungwa na Tabora. Ndio maana nikasema Yanga wako mapangoni, walikuwa na tochi yao, lakini mwisho wa siku ile tochi wameidondosha kwa sababu wamerumwa na mdudu mdogo. Kamng'ata mdudu mdogo mara tatu. Yanga anakimbia, anatupa tochi, anakimbia. Tochi walikuwa wanajua tochi sio tochi. Tochi manake ni Gamondi, kama Simba walivyomfukuza Robertinho. Robertinho alituonyesha robo finali inachezwa hivi na Mamelodi na Wydad Casablanca. Mpaka tunaenda kwenye mikwaju ya penalti. Ikamuita Robertinho tochi. Umeelewa? Wana Simba tusije tukasubutu kupoteza tochi yetu. Watu hawakunielewa. Jamani, Simba tuko mapangoni, hawakunielewa. Mapango ni klabu bingwa. Umeiona klabu bingwa ile? So ligi ile, ile klabu bingwa watu wanakuja na game plan. Yaani mtu anakusoma wiki mbili kabla. Watu wanakaa wanakuangalia Yanga inachezaje? Yanga inafanya nini? Yanga inafanyaje? Wanakufuatilia mpaka kwenye mitandao. Kila kitu, mpaka mashabiki wako wanashangiliaje. Yaani wanasoma each and everything they going to plan how we going to play this match within Tanzania. Na niliwaambia huyu mwalimu kashaingia hapa mara 9. Ibenge ameingia hapa mara 9. Kaingia na Simba mara 4.